Hatua kadhaa zikipigwa ili kukabiliana na maambukizi ya korona, sasa ujio wa aina mpya ya virusi hivyo umezua mjadala na maswali chungu nzima. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki akidokeza kwamba ni wakati wananchi wajihadhari kutokana na aina hiyo mpya inayosemekana ni hatari zaidi.
That COVID-19 is here to stay and therefore we should learn on how to live with it na maisha yaendelee. Kwa hivyo tu observe sheria zote zile ambazo zimewekwa na kanuni zile tumepewa za afya, tuhakikishe ya kwamba kila mmoja ametimiza. Na hivyo basi hata COVID ikiwa nasi, unadungwa sindano, unatibiwa, unapona, kama uponi unaenda. Alafu lakini hatutaenda wengi, tuna wachache.
Akigusia maendeleo na miradi ambayo imekuzwa chini ya kanisa hilo, Ndambuki alidokeza kuwa maendeleo makubwa yameshuhudiwa haswa kutokana na matoleo ya kila mwaka.
Tangu 1945 ABC walikataa kupewa misaada ili waweze kufundisha Waafrika kutokutegemea wazungu sana, kwa sababu mtegemea cha ndugu hufa maskini. Na hivyo ndivyo tulipigana na umasikini, na hivyo ndivyo tumepigana na overdependence syndrome ambayo imetawala katika Afrika na hasa sana Afrika, katika makanisa, hata katika serikali za Afrika, kutegemea cha ndugu. Na
Hata hivyo, alidokeza kuwa atazidi kushiriki katika maombi yatakayolifanya taifa kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu haswa mwaka ujao.
Afanye mapenzi yake kama 2022. Na wewe umepitia hapo. Haya mapenzi ya Mungu ndiyo ya maana, na sio kwako pekee, lakini nimechukua hiyo kwa sababu hata nyinyi ambao mnatafuta viti, ukikosa ili uweze kuaccept haraka na maisha yaendelee na upate baraka kama vile Mheshimiwa Wavinya alifanya, ni kukubali.
Faith Ndeto, Undugu TV.